Sasa hapa ndo tunaendelea na kutwanga. Huu unaitwa mkalia, huu ni special ukiweka na dawa ambayo inaitwa hii, ikichanganywa na mwasha fedha, basi kuna lolote kule, yani ni dawa special kuvuta pesa. Hii inachanganyagwa, huu mkali unachanganywa na mwasha fedha huu kama mnavyouona, yani huu special unachanganywa na mwasha fedha. Hizi katika maandalizi ya kuandaa dawa ya mitishamba. Kwa hiyo ukisikia bwana dawa ambayo special kuvuta pesa ni dawa mkalia imechanganywa na mwasha fedha. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ulipo popote duniani, kama unahitaji nikuchanganyie, nikupatie mwasha fedha ili uweze na mkalia uweze kuvuta pesa. Ni dawa kali sana, ukisogelea karibu utapata habari yake. Unaweza ukaambiwa umeugua corona, kumbe umepiga dawa tu. Kumbe hii ni dawa tu. Hii ni dawa kali sana hii. Hii special kuvuta fedha, mwasha fedha. Na pili, hii dawa unaweza ukatumia umevunja kalia. Hii dawa unaweza ukakuta inakusaidia kwa mambo mengi sana. Jambo la kwanza ni kuvuta pesa kwa aina tofauti tofauti, na jambo la pili ambayo ila uchanganye na mwasha fedha, uchanganye na ubani maombi, ubani mashtaka, ubani maombi. Ukichanganya ubani maombi, uchanganye na mafuta yenyewe ya shantari. Mafuta ya shantari ukichanganya hapa, basi wewe bwana mambo yako yanakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo kama unavyoiona hapa, ndo tuko katika maandalizi yake kabisa, dawa mwasha fedha ambayo inakuwa kwa ajili ya kuvuta pesa pamoja na mkalia, na pili inasaidia katika wale wagonjwa wa pumu. Unasumbuliwa na pumu wewe, pumu inayokusumbua yani asima, ni dawa kali sana kwa asima. Wewe kama unasumbuliwa na asima, sasa hii ndo dawa yenyewe. Unavyoiona ni dawa si ya mchezo kama unavyofikiria bana. Hii dawa ni hatari sana. Nitakupeleka moja kwa moja kwenda kuiona. Hii nyingine inaandaliwa, nyingine ndo kama vile inavyomiminwa hapo unavyoiona. Hii ni dawa special kama unavyoiona kwa ajili ya pumu. Yaani wewe kama una pumu au asima, yani hii ni kiboko. Kwa hiyo kama kuna mtu anasumbuliwa na pumu, basi tafuta dawa hii kwa nani inaitwa mkalia kama unavyoiona, na ndio hiyo inaandaliwa huko kama unavyoiona hii. Hii bwana, ukiweka pumu sasa hiyo hiyo pumu inakata, hata kama umebanwa vipi, unarudi katika hali yako. Ni dawa ziko nyingi, dawa tunaandaa kama unavyoiona. Hii yenyewe dawa ambayo inaandaliwa hii ni special kwa kuvuta wanawake au mwanaume anakusumbua, basi hii iko special. Kuna hii hapa unavyoiona na yenyewe kwa ajili ya biashara, ukichanganya hii ukachanganya na hii hapo mbele na yenyewe kwa ajili ya biashara, ukachanganya na dawa ambayo ukamchanganya kaka kuona, ukachukua na hii, ukachukua na mafuta ya Rahmani miujiza, basi unaweza ukapata habari yake katika biashara yako. Kwa hiyo ndugu zangu, niko katika kutengeneza dawa. Mnaopenda kufuatilia Sultan Mitimingi TV, sasa leo niko katika utengenezaji wa dawa. Maana yake nilikuwa katika machimu kwenda kutafuta dawa katika mikoa. Kama nilivyokuwa nawaambia niko katika mikoani, basi hizi ndio dawa nilizoleta. Ziko kaza na kaza dawa kama zinavyoonekana. Hii dawa ina maajabu yake kwa ajili ya pumu, yani asima. Asima yoyote, wewe una asima yoyote, basi hii dawa ni balaa kwa asima. Ama kichwa kinakusumbua kipanda uso, basi unaweza ukatumia hii dawa, utaona maajabu yake. Unaweza ukaichanganya na mafuta ama ukainusa yenyewe, ila ukinusa yenyewe ni kali kweli kweli. Kwa hiyo inabidi uchanganye na mafuta. Mafuta unachanganya mafuta ya nazi kidogo, na ndio unajipaka. Ukishajipaka ama ya mkunazi ama ya mzaituni, ukishachanganya unajipaka, na nyingine unaweza ukachanganywa. Asima na pumu imekwisha kabisa.
Kwa hiyo ndugu yangu, kama unaweza kutengeneza huu ni mkalia, unaweza kutengeneza mwenyewe, sio lazima unitafute, ila kama utahitaji kunitafuta mimi basi inshallah karibu na kukaribisha. Ila kama unaweza kutengeneza mwenyewe, huu mti unaitwa mkalia, special kwa kutibu pumu, na special kwa nani nyingine ukichanganya na mwasha fedha, basi moja kwa moja wewe umeona kama hii hapa sasa, hii ndio imeshakuwa penyewe, imeshalainika, ndo kama hivyo unavyoiona inatolewa katika kinu iliyotwangwa. Kwa hiyo hii na yenyewe ni dawa ya ajabu sana katika maradhi tofauti tofauti. Unakunywa katika kidogo asubuhi, mchana na jioni, unaweza kuona maajabu ya wale wanaojisikia kuchoka, wanaojisikia mapafu, yani kama mbavu kuuma, kama zinakuwa zinabana, miguu kuwaka moto. Pia hii dawa unaweza ukaichanganya na mizizi ya mipapayo. Mizizi ya mipapayo ukichanganya inakuwa ni kazi nyingine tena, inafanya shughuli nyingine kwa kweli. Ukachanganya na konokono penyewe na penyewe inakuwa kwa wale, hii ukichanganya na konokono kwa wale ambao wanasumbuliwa sana, kwa Kisukuma inaitwa mangondi, yani kwa kitaalamu inaitwa basiri. Naita basiri, si basiri kwa kitaalamu, kwa wengine wanaita ni yale mangondi kwa Kisukuma, kwamba unaweza kwamba unatoka katika vimbe ama unasumbuka wakati wa kwenda uani, yani kule katika sehemu za siri panakuwa pana donda, yani pana vimba, yani kama jipu. Basi hii dawa ukachanganya na konokono, ukatafuta na mafuta ya kiboko, mafuta ya kiboko ama mafuta ya kiboko ama mafuta ya kondoo, basi ukachanganya na hii dawa, inshallah kwa uwezo wa Allah tiba hiyo inakuwa imekwisha. Hilo tatizo wewe ulishangaika huku na kule, lakini mpaka unaenda hospitali wanakukata kwa sababu ya uvimbe katika sehemu za siri, inaitwa bawasiri kwa Wasukuma huku watu wanaita wana mangondi. Kwa hiyo unaweza ukajishuhudia mwenyewe jinsi ya dawa inavyofanya kazi. Hii dawa sio ya kubabaisha. Wewe kama unasumbuliwa nayo na nini, nipigie simu ama ni mkalia na vitu vya kuchanganyia nimekuelekeza. Wewe unaona kwamba sasa unataka mimi ndo nikupe mwenyewe, basi unaweza kunipigia simu. Ila unataka kujitibia mwenyewe, basi jitibie mwenyewe hapo ulipo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutaendelea kutoa mwongozo. Hii dawa ina maajabu. Hii dawa unaiona hapa, kama nilivyotoka kukwambia, inatibu na pumu. Hii dawa hii, yani pumu asma, hii dawa inatibu. Na pili, hii dawa inaweza kaingia kuna ukachanganya kikohozi na mafua ni jambo la yani wala usiongelee kwenye hii dawa, ni faster sana yani hii dawa inavyotibu. Umeona? Bado pili, hii dawa unaweza ukachanganya ikaweza kumvuta mtu aliyo mbali. Kwa hiyo na penyewe kuna somo lake, nitaweka mwendelezo, ila leo niko katika matengenezo ya dawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.